Mechi ya kibabe kati ya Simba na Al Ahlitripoli ya Libya imeisha kwa Simba kushinda goli 3-1. Ilikuwa ni game nzuri nzuri sana, game ambayo ilikuwa na ushindani wa kutosha na tumeona vipaji vikubwa sana kwa wachezaji wote wa Al Ahli Tripoli, lakini pia kwa upande wa Simba. Ni Al Ahli Tripoli ambao walianza kushinda goli lao ama kupitia kwa Patience Mabululu ambaye alifunga goli, lakini Simba wakaja wakafunga kwa comeback kupitia kwa Kibu Dennis ambaye alifunga goli zuri sana ambalo lilifungwa na Kibu Dennis, lakini mpira uliendelea mpaka half time inaisha, Simba ikawa inaongoza goli 2, lakini baadaye tena Simba wakaja kufunga goli lingine la tatu kupitia kwa Edwin Balua ambaye alimalizia mpira ambao walifanya comeback Simba, walifanya counter attack Simba mara baada ya kushambuliwa na shambulio la hatari sana ambalo Patience Mabululu alikosa pia, au kipa wa Simba huyu Kamara Pimpin aliokoa. Ilikuwa ni kamba ya wazi ambayo pale unaweza ukampa sifa golikipa wa Simba Kamara, lakini pia unaweza ukamlaumu Mabululu kwa kuweza kumlenga golikipa, kwa sababu ile alikuwa ni yeye kabisa, ni kwamba anachagua tu engo ya kufunga, lakini bahati mbaya akawa ameupiga mpira ambao umemlenga golikipa na akaweza kuokoa. Japo ilikuwa ni mechi nzuri ambayo ni ya mvutano kati ya Simba lakini pia Al Ahli Tripoli hawakuwa kinyonge, lakini Simba wameonyesha ukubwa wao wanapokuwa kwenye ardhi ya Tanzania, hususani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo wao wanapaita tanuru la moto. Yani pale utapata pumzi ya moto, lakini pia kile utakachokuwa unakifanya utaona unakosea na utapigwa kama ngoma. Ndio hicho ambacho Al Ahli Tripoli wamekipitia. Simba wametinga kwenye makundi kwa kishindo kikubwa, japo wengi walikuwa na wasiwasi nao wakiamini wanaweza akatolewa, lakini kile ambacho wamekifanya ndo hicho ambacho wao wamezoea kukifanya toka kipindi cha nyuma. Kama mtakuwa mnakumbuka pia mechi za nyuma ambapo waliwahi kukutana na Nkana, Red Arrows Nkana, lakini pia wakatanguliwa, lakini mwishoni wakaja kufanya comeback na kuweza kwenda makundi. Ikaja kutokea pia kwa AS Vita ya Congo, pia wakatanguliwa wakafanya comeback na kuweza kutinga hatua ya makundi. So Simba hizi ni hatua ambazo ameshazizoea, na hizi pressure ambazo zilikuwa zinaendelea kwa leo Simba wameshazizoea. Wengi walikuwa na wasiwasi kwamba kutokana na wachezaji walioondoka wengi ambao ni wazoefu wa hizi kazi, huenda Simba ikateteleka, lakini Simba ni ile ile nguvu moja, na ndio maana unaona wachezaji wameivaa hiyo kauli mbiu na kuweza kupambania nembo ya klabu yao. Ne kongole kwa Tanzania kwa kuingiza timu mbili makundi. So hii ni heshima kubwa sana ambayo bado inaendelea kutupa nafasi nne za kuweza kuingia kwenye mashindano ya CAF Champions League hapo baadaye au msimu ujao, kutokana na hizi nafasi ambazo tumezitengeneza za kuweza kuingiza timu mbili makundi, na kama tutaendelea zaidi na kuingiza timu tena zote kwenda robo finali, zitakuwa zimetuongezea point na kuendelea kuitangaza ligi yetu vizuri. So tuwaombee wote wawili kati ya Simba Sport Club lakini pia na mtani wake klabu ya Young Africans ambayo jana yenyewe imempukutisha CBESA ya Ethiopia kwa magoli 6-0 na kupita kutinga kwa nguvu kweli kweli kwa magoli 7-0. Yanga naye ameonyesha ukubwa wake, na Yanga anaonekana ndo timu tishio kweli kweli kwenye mashindano haya ambayo inakuja kuwa tishio kweli kweli, na timu zote zinaonekana zinaenda kuiogopa kutokana na kiwango ambacho wanakionyesha. Kongole Simba, kongole Yanga kwa kuingia makundi, mmeliheshimisha taifa.